Niwaombe, kwa kuwa eneo lenu ni maalum, niwaombe kupitia mkutano wa leo, ninyi msisumbuke kuja kwenye kliniki. Mtuache tumalize maeneo mengine ambayo suluhu zake zinapatikana kirahisi. Tukimaliza tutakuja hapa kuja kufanya kliniki maalum kwa eneo hili la Ndachi. Hiyo ni moja kati ya sababu kubwa zilizonileta hapa leo. Yako mambo inabidi tukubaliane hapa kwamba kuanzia mwaka 86 mpaka mwaka 92 hapa yalipimwa mashamba. Kuna mtu hilo alifahamu? Kuna mtu hilo alifahamu? Hapa yalipimwa mashamba, na mashamba yalivyopimwa yalimilikishwa. Wako watu hapa tunapozungumza wanamiliki mashamba kwa hati. Hilo tukubaliana? Hilo tukubaliana? Sasa eneo ambalo tayari lina umiliki, maana yake huwezi kupandikisha miliki juu yake. Huo utaratibu haupo. Tukubaliane kama nilivyosema kwamba serikali imeendelea kufanyia kazi swala la Ndachi na itaendelea kufanyia kazi. Hapa wizara yangu nayoiongoza, waziri alishakuja hapa na yako maamuzi aliyafanya, na maamuzi yale ni maamuzi halali ya wizara, kwamba kwa kuwa Dodoma jiji pameiva kimji, kwa mashamba yale kupitia waziri mwenye dhamana ya ardhi alielekeza mashamba yafutwe, vipimwe viwanja. Hilo tukubaliana? Jambo la tatu, tunakubaliana kwamba juu ya hati zile wako watu waliuziwa mashamba, wako watu waliuziwa viwanja. Mpaka hapo tunakubaliana? Na sisi kisheria wale watu tunawaita wavamizi, kwamba wamevamia shamba la mtu ambao tayari lina hati. Lakini kwa busara ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilikubalika na maelekezo yalitoka kwamba wale waliokutwa wamevamia baada ya upimaji wa viwanja wafikiriwe na wenyewe wapate viwanja waweze kuendesha maisha yao. Mpaka hapo tukubaliana? Sasa mambo ambayo sasa yanatutatiza, la kwanza, nani mvamizi halali, nani kapanda juu ya uvamizi baada ya kusikia wavamizi wanapewa maeneo? Niwathibitishie, dunia hii ina maendeleo makubwa sana. Ndio maana ingawa sikutangaza, hata hapa ninaposema watu wanakuwa wanaweka kumbukumbu, sababu kumbukumbu itakusaidia leo, kesho na siku nyingine. Na hata maeneo mengine ninayoenda huwa nawaambia ili baadaye msibishane kwamba kusema alisema. Chukua simu janja yako, chukua video ili kesho na kesho kutwa usikilize mwenyewe hata nyumbani, ambaye hata alikuwa hayupo umwekee, una grupu lako uweke ili muweze kusikilizana. Dunia hii ina kitu kinaitwa satellite ambacho kinapiga picha hii dunia kila wakati, ambacho nitawaelekeza wataalamu wangu, tutapopanga mpango wa kuja huku tutakuja na picha ya satellite wakati maamuzi yale yanafanyika mwaka 2019. Niwaombe, kwa kuwa eneo lenu ni maalum, niwaombe kupitia mkutano wa leo, ninyi msisumbuke kuja kwenye kliniki. Mtuache tumalize maeneo mengine ambayo suluhu zake zinapatikana kirahisi. Tukimaliza tutakuja hapa kuja kufanya kliniki maalum kwa eneo hili la Ndachi. Hiyo ni moja kati ya sababu kubwa zilizonileta hapa leo. Yako mambo inabidi tukubaliane hapa kwamba kuanzia mwaka 86 mpaka mwaka 92 hapa yalipimwa mashamba. Kuna mtu hilo alifahamu? Kuna mtu hilo alifahamu? Hapa yalipimwa mashamba, na mashamba yalivyopimwa yalimilikishwa. Wako watu hapa tunapozungumza wanamiliki mashamba kwa hati.
Hilo tukubaliana? Ndio. Hilo tukubaliana? Ndio. Sasa eneo ambalo tayari lina umiliki, maana yake huwezi kupandikisha miliki juu yake. Huo utaratibu haupo. Tukubaliane kama nilivyosema.